Kanisa la Mungu, asilimia kubwa ya watu wengi tupo hapo, na ndio maana utumishi wetu hauwezi kuwa na stamina, hauwezi kuwa na afya, kwa sababu hatujala neno la Mungu. Kwa hiyo tunahitaji kula, lakini B, ili ukue unahitaji kupumua. Tunahitaji kupumua pia. Sasa kupumua ni nini? Maombi. Tunahitaji kupumua. Sasa kiroho kupumua ni maombi. Sasa watu wengi wameokoka hawana haja na maombi. Ukizungumza maombi kwake kama ni mama mkwe, kwake kama ni baba mkwe, ana naogopa, naangalia na kwingine kabisa. Hata kimwili bila kupumua, hata majani, hata miti inahitaji kupumua. We mti wowote au mmea wowote unaokua, kafunike na chungu, funika na chungu pale, kizamishe kile kichungu, kifukie. Utakuta umekuwa njano, utateketea, unakauka, unakufa. Umekosa hewa, kosa kupumua. Hasa kanisa la Mungu, asilimia kubwa watu wengi hawahitaji. Muulize jirani yako, je, wewe unaipenda maombi? Mwambie unapenda maombi. Je, unaomba? Sio maombi ya kuchakata msalaba. Unajua kuna watu yaani ugali. Sasa maombi, anaenda kwenye kitanda anakata msalaba cha. Alafu analala. Hayo sio maombi. Maombi Biblia inazungumza kwamba tunazungumza na Mungu, tunaongea na Mungu, tunatoa hoja zetu kwa Bwana, tunajieleza kwa Mwokozi. Anasema toa hoja zako, eleza mambo yako, tuhojiane. Unahojiana na Mungu, unazungumza na Baba. Unapokuwepo kwenye maombi, kuna mwingine anakuwa anaongea, anazungumza. Ndio Baba, ndio nataka na ile Mungu. Baba, siponipa sasa nitafanyeje Mungu? No, Baba anaongea na Mungu, anaongea na Baba, anazungumza na Bwana. Sababu watu wengi hawahitaji kupumua. Mwambie jirani yako, kama huhitaji kupumua huwezi kukua. Usitegemee kukua kwa namna yoyote. Kama sisi kwetu kule Mbeya kuna baridi kali, kuna baridi kali. Sasa pamoja na baridi ile kali, kuna mama mmoja kule mababy show ya kubebea watoto, shughuli. Ukibeba baby show la mtoto kilo 3-4, kama huna stamina huwezi kubeba. Zito hii la kutosha kabisa. Mama alipojiunga kale katoto, akaona baba mtoto huyo si akapigwa na baridi, kaviringisha kweli kweli, kafunika na pua, kafunika na mdomo na macho funika, kabeba mtoto mgongoni. Katoto kalijaribu kupumua, wapi, kakazima moto, kako mgongoni. Mama anaenda clinic, sema hakuna shida, mtoto wangu asipate baridi. Kakafunika vizuri vizuri. Fika kule anafungua mtoto, mtoto kashaaga dunia, hayupo tena. Nini? Ameshindwa kupumua. Wakayapiga marufuku yale manani mama baby show. We ukibebea baby show, weka mtoto kichwa kiwe nje, hata kama baridi bora piwe na baridi apumue, na sio unaviringisha na pua kabisa, mtoto akafa. Sasa wapo watu ambao tumejiviringisha blanketi lile zito zaidi ya Mbeya, lile zito kabisa, tumeviringisha na pua zetu na midomo, hatuwezi kuomba. Huwezi kuomba wewe, kama huwezi kuomba utakufa.
Kukua tunahitaji nini jamani? Kupumua. Mwambie jirani yako kupumua. Mwambie kupumua ni muhimu. Ndio maana hata wakati mwingine mtu akila kidogo chakula ambacho kidogo kina gesi gesi anapumua kote, maana ni muhimu. Asipopumua kitamletea tatizo. Kwa lazima pumue. Usiseme anapumua. Mwacha pumue. Sasa hivi wameweka kwa mchezo, wameweka kwa kupatia hela watu siku hizi. Wameweka kama kwa mchezo. Watu, mwacha pumue tu, sasa tufanye nini? Haki yake apumue. Sio nafikiri mzungu yeye anatembea tu wa anaacha wote. Hana shida, wenyewe si mnashikaga, wao hawana shida. Wao wanasema yani nikipumua sasa, yes God. Yani akipumua wewe sema safi, umefanya vizuri sana. Umetengeneza afya. Sasa si Waafrika sema wao hawana shida. Kupumua ni haki yako. Sema amina. Sema amina wana wa Yesu. Sema amina wapendwa. Kwa hiyo tunahitaji kupumua ili tukue. Kwa kupumua ni haki